Kwako mtazamaji wa MWAMBELATV, napenda nikualike. Leo tupo na Mheshimiwa Omari Saidi Shabani, Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, akiambatana na viongozi mbalimbali wamefika katika bandari ya Tanga, lengo likiwa ni kujifunza na kujionea maboresho ya bandari hiyo pamoja na kutafuta fursa ya kibiashara ya zao la karafuu katika jiji la Tanga.
Lengo hasa la kuja hapa sisi kuna zao la karafuu, tunataka tuone namna gani tunaweza tukapata karafuu kutoka Tanga. Kwa hiyo moja kati ya miundombinu ya biashara hii ya karafuu ni bandari, na nimeridhika sana na jitihada ambazo zinafanywa na wenzetu wa mamlaka ya bandari kuboresha bandari yao hii. Tunaamini kwamba pale tutakapokuwa tayari, basi tunayo miundombinu ya ufanyaji biashara kwa maana ya uingiaji na uuzaji na utokaji wa karafuu.
Sasa unajua ni fursa zipi zinapatikana kwa wakazi wa Tanga kupitia bandari ya Tanga? Huyu hapa ni Peter Milanzi, kaimu meneja bandari ya Tanga, anaeleza fursa hizo.
Wafanyakazi wa kutwa watahitajika zaidi, na hata akina mamarishe huko mtaani wataongeza uwezo wa kuuza chakula, kwa sababu malori kama mnavyoona, malori yameendelea kuongezeka kuleta mzigo mkubwa zaidi katika bandari yetu ya Tanga. Sasa hawa maana yake watahitaji sehemu ya kulala, watahitaji sehemu ya kula. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi mzunguko wa kibiashara katika mkoa wa Tanga utakuwa umeongezeka kwa kiasi kikubwa.
Mimi ni Juma Mngano na hii ni MWAMBELATV, we represent you.